Ebana, mambo vipi? Karibu sana Local Content kwa update na taarifa nyingi kuhusu Red Devils. Tuangazie jambo hili muhimu sana kwa Manchester kwenye dirisha hili la usajili. Kwa miaka mingi tulikuwa tukishuhudia Manchester wakati kama huu wakiwa na furaha, mashabiki wa Manchester duniani kote wakiwa na furaha. Enzi za David Gill na Sir Alex Ferguson, Peter Kenyon na Sir Alex Ferguson, nyakati kama hizi mashabiki wa Manchester walikuwa wanatulia na kusubiri nani anasajiliwa, lakini mambo yalikuja kugeuka ghafla bin vu na kuwafanya Manchester kuwa wanyonge katika madirisha mengi yaliyopita. Utakumbuka nyakati kama hizi mashabiki walikuwa wanawacheka mashabiki wa timu zingine kwa sababu walikuwa wanahangaika kusajili mpaka siku ya mwisho, lakini mambo yamekuja kugeuka kwa miaka karibu 10 hivi 12, mashabiki wa Manchester wakawa na wale wao pia wa kuchekwa. Utakumbuka usajili wa Marouane Fellaini wa siku ya mwisho saa 6 za usiku dirisha likifungwa ndipo Manchester inasajili. Kwa hiyo mambo yaligeuka ghafla, wa kwanza akawa mwisho, wa mwisho akawa wa kwanza, na vicheko vikawa vingi kwa timu pinzani wakiwacheka Manchester ambao miaka mingi walikuwa wanawacheka wenzao. Lakini kwa mwaka huu kidogo kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea tangu Ineos kuweza kuchukua timu, na kwa mara ya kwanza tunaona United wakifanya mambo kwa haraka zaidi tofauti na miaka kadhaa iliyopita, na umakini ukiwa ni mkubwa pamoja na mipangilio, hatimaye inaanza kuonekana na kuonyesha Manchester ni kama klabu kubwa tena kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kuanzia 2013 kurudi nyuma. Mwaka jana tuliona dirisha la usajili lilionekana kuwa bora zaidi tofauti na mambo ambavyo yalivyokuwa nyuma, lakini ukweli ni kwamba kulikuwa kuna kulinganisha na historia mbovu ya miaka kadhaa iliyopita ya usajili. Msimu uliopita tuliweza kusajili, lakini hatukuwa na muundo thabiti ama timu haikuwa na muundo thabiti wa ndani. Hakukuwa na mkurugenzi wa kandanda rasmi, CEO rasmi alikuwepo, lakini mambo hayakuwa sawa. Kulikuwa bado hakujatengenezwa mpango kazi mzuri, bado kulikuwa hakuna structure muhimu ambayo iliweza kufanya kazi. Tulikuwa tunajenga mikakati ya usajili hadi mwishoni mwa msimu ndipo ambapo timu inaanza kusajili, yani mpaka dirisha lianze ndipo timu inaposajili. Lakini mwaka huu ni tofauti, eh? Utofauti ni mkubwa sana. Kuna mipango tofauti na kuna watu wanaonekana wanafanya kazi kwa ushirikiano. Kumekuwa na kalenda ya maendeleo. Hili ni jambo moja la msingi sana katika usajili wa mwaka huu. Turejee mwezi April, kabla hata ya msimu kumalizika, Manchester tayari walikuwa wameshafanya mazungumzo ya kazi ya chini chini ya kuanza usajili, na itakuwa wewe ni shahidi dhahiri shairi, Matheus Cunha alianza kusajiliwa mapema kabisa. Fabrizio Romano alitoa taarifa hii tangu mwezi Mei kwamba Manchester walikamilisha usajili wa Matheus Cunha, lakini kufikia Juni 1 makubaliano yakawa yamemalizika na Cunha rasmi akatangazwa kuwa mchezaji wa Manchester, na siku kadhaa zilizopita hapa tumeona Cunha akipewa jezi rasmi ya Manchester United. Baada tu ya kumalizika deal la Matheus Cunha, ukaanza mchakato wa Bryan Mbeumo ambaye yeye pia akaichagua Manchester United mbele ya vilabu kama Arsenal, Spurs na Newcastle. Ndani ya masaa 48 Manchester waliweka ofa ya kwanza ya pauni milioni 45 ikiwa na nyongeza ya pauni milioni 10, bei ambayo kwa miaka kadhaa Manchester wangeenda kichwa kichwa wangetoa 80 90 ili kuweza kumpata mchezaji huyu. Kwa unaona kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye sera ya usajili, kwa maana ya kuwa na kalenda ambayo inaangalia mbele zaidi. Na sasa hivi unaweza kuona labda wanasema dili zinachelewa, lakini imekuwa tofauti. Manchester kidogo imeweza kubadilika. Kumekuwa na kasi na ufanisi wa maamuzi. Kulikuwa kuna hiyo kudelay kwa kasi na ufanisi wa maamuzi, lakini kwa sasa kunaonekana kumekuwa kuna kasi, na tulishawahi kuona United wakichelewa kwa wiki hata wiki na zaidi ya miezi kupeleka ofa, lakini mwaka huu tumeona ndani ya muda mchache wameanza kutimiza mambo haya, tukielezwa dili ya Mbeumo imepelekwa ofa, kwa Victor Gyökeres imepelekwa ofa. Kwa mambo haya yanaonyesha kwamba Manchester wamekuwa wakibadilika. Matheus Cunha tayari amekwisha kutua, huenda Bryan Mbeumo akawa anakuja. Manchester wanambakiza Bruno Fernandes klabuni, kwa ni jambo ambalo limekuwa linavutia, na si kwamba tu wanatafuta watu wapya. Tumeona Amorim akifanya Sajili ambazo zinaonekana kwamba zitakuja kutengeneza timu na kuja kuwa timu ambayo ni nzuri. Pata picha Matheus Cunha, Bryan Mbeumo katika timu moja. Pata picha Bruno Fernandes yuko chini pale kuisaidia timu, huenda ikafanikiwa sana. So nasema kuna mipango imetengenezwa mizuri zaidi katika dirisha hili, lakini kitu kingine ambacho cha msingi sana kimetengenezwa ni uongozi ambao una mwelekeo mpya zaidi wa kuweza kufanya kazi ya kuiboresha Manchester United, ambayo kumekuwa kuna kasi ya kimuundo na uongozi mpya wametengeneza ile flow ya uongozi ambayo imekuwa rahisi kabisa. Omar Berrada yeye CEO anafahamu namna ya kufanya mambo, lakini Jason Wilcox ambaye yeye ni mkurugenzi wa kandanda, Jackson Vivell akiwa mkurugenzi wa usajili, wameweza kutengeneza bondi kwa muda mfupi ili kuweza kurahisisha mambo na kuondokana na makosa ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara au ambayo ilikuwa imezoeleka ndani ya Manchester United, ambayo tunaona kabisa tumeweza kupata urahisi wa kusajili makinda kama Ayden Heaven kutoka Arsenal kwa urahisi kabisa kwa fedha ndogo, na tuna taarifa ya makinda wengi ambao pia wameendelea kusajiliwa kwa sasa. Sasa kazi ipo katika dakika za mwishoni ambako Manchester bado wana kazi kubwa inasubiri ya kuweza kuwaondosha wachezaji wengine ambao wako ndani ya Manchester: Rashford, Onana, Sancho, Casemiro na wengine wengi ambao wanapangwa kuuzwa. Kwa tutaona pia uongozi namna ambavyo utaliendea jambo hili la kuuza. Kusajili ni jambo la muhimu, lakini pia kuuza ni jambo jingine la muhimu ili kuweza kusajili wachezaji wengine wapya. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa au baada ya miaka mingi, Manchester sasa wanaonekana kabisa dhahiri shairi wana mpango mkakati au mkakati thabiti na kwenye maamuzi ya kuamua vitu na nguvu. Miaka mitatu minne iliyopita mchezaji kama Bryan Mbeumo asingesubutu kusema atakuja Manchester, kutokana na Manchester wachezi michuano ya Ulaya na hata fedha ya ununuzi sio kubwa. Kwa hiyo tunatarajia mabadiliko ambayo yametengenezwa na Ineos katika dirisha hili yatasaidia kuirejesha Manchester katika ubora wake kwa kusajili nyota wazuri ambao pia watasaidia kuweza kuwauza wachezaji wengi ambao limekuwa ni rundo kubwa wasiokuwa na faida kwa Manchester United. Like, subscribe, share, comment na hakikisha jamii kubwa ya Local inakuwa. Asante.